Mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Zipo siku 7 zimetengwa kwa ajili ya kuhakiki sasa majina ambayo yatabandikwa kwenye vituo ambavyo mmejiandikia au mmejiandikisha, na mtakwenda kuhakiki majina yenu ili kuondoa ule wasiwasi mliokuwa mkiwa nao kwamba huenda labda mambo yakafanyika vurugu vurugu, yakachakachuliwa.
Bana.
Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu zimetolewa 7 days, siku 7 kwa ajili ya kuhakiki majina na watu kujiridhisha kwamba sasa majina yao ndiyo yaliyoko pale watakaopiga kura.
Nikasema siku 7 bwana za kuhakiki majina na
Lakini pia Waziri Mchengerwa akawatoa wasiwasi watu ambao wanahisi labda kuna watu watakaopiga kura mara mbili. Unajua wakati wa kujiandikisha tulikuwa tunaongea hapo kwamba mbona nikienda kituo A nikiandikisha alafu nikienda kituo B na uwezo wa kuandika tena hawaniulizi chochote kuhusu nilikotoka.
Kwamba ulishaandika sehemu nyingine au vipi?
Sasa kwa hiyo inaweza ikatokea pia kwenye kura, nikapiga hapa nikamaliza, nikaenda hapa nikapiga, nikatoka hapa nikapiga hapa.
Kapiga hata vituo vinne.
Itawezekana? Waziri Mchengerwa jana akafafanua vizuri kwamba jamani, haiwezekani. Huyo hapo umepiga.
Kipiga sehemu moja umepiga. Safi.
Na
Safi.
TAMISEMI inakuwa inaandaa matukio, na matukio haya hatuyaandai leo, yalikwisha andaliwa mwaka mzima katika nyakati tofauti, na tunayo mifumo ya kiusalama ambapo mtu mmoja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja, ambayo sisi wenyewe tunaisimamia, lakini na vyombo vipo vinafuatilia na kusimamia. Kwa hiyo hawezi mtu mmoja kujitokeza zaidi ya sehemu moja. Ili tunaliamini kabisa, kwa sababu uchaguzi kama ambavyo nimetangulia kusema ni maandalizi ya mwaka mzima. Kwa hiyo hayo ambayo sasa hivi sisi tulishawaza miaka miwili iliyopita na tulianza kuyatekeleza kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, kwamba tunatambua yanaweza kujitokeza haya, namna ya kudhibiti ni hivi. Kwa hiyo tumeweka mifumo salama kabisa ya kiusalama ambapo mtu mmoja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja.
Haya, kuna mifumo imara kabisa ambayo mtu mmoja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja kupiga kura.
Safi bana. Kiuhalisia safari hii ama tuseme ukweli tu kwamba TAMISEMI kwenye zoezi hili, unajua wakati linaanza kidogo hivi kulikuwa na mashaka mashaka kutoka kwa wadau mbalimbali wa masuala haya, washiriki wenyewe, hata vyama vya siasa, unajua kwamba bwana TAMISEMI kusimamia inakuwaje na nini, lakini penye ukweli basi uzungumzwe ukweli. Wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na kadiri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kuondoka ndivyo na wenyewe waliweka nguvu zaidi, unajua. Siku moja tulikuwa tunajadili hapa na Sam, na moja jambo ambalo tulilizungumza kwamba hatukuwa tunaona nguvu ile ambayo iliwahi kutumika kwenye sensa. Sawa bwana, mwanzoni wa zoezi. Lakini baadaye utakubaliana na mimi mjomba, hata wewe utakuwa umepata message ambazo zilianza kutumwa baadaye.
Sana.
Kwa hiyo utakumbuka, utagundua kwamba
Mtuma message alikuwa makini kila nikiamka.
hii hapo uko nayo, umeona. Lakini mwanzoni moja jambo ambalo lilikuwa mbona kama hamasa yake iko taratibu, iko chini. Lakini pia katika hili zoezi tuwasifia hata wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Kweli.
Yaani ilibidi watu watumie hizo mbinu zote ambazo wako nazo
Ili kuweza kufanikisha.
na inawezekana kufanikisha, lakini pia hata vibarua vyao pengine, kwa sababu wako ambao wameingia na matarumbeta mtaani ili kuhamasisha watu waende kujiandikisha.
Vyama vya siasa pia tusisahau, walifanya kazi kubwa sana na wenyewe pia waliingia kwa, japokuwa wao pia
Vyama vya siasa of course, yes. Ingawaje wapo baadhi ya viongozi walikuwa kidogo wenyewe hawakutoa hamasa ile, hasa upinzani.
ila vyama kadhaa vilijitahidi sana kuhamasisha watu wao waweze kwenda kujiandikisha.
Watu wao. Ila nilishangaa bwana, ile taarifa ya wakati hili zoezi linaanza sasa la kuwahakiki yale majina, nilikuwa napita pita nikaona moja ya mkoa wenyewe wasiojulikana wakaenda kuchana majina yale, wakatupa.
Wakachoma, nimeona wametupa. Wamechana kama wamechoma hivi, wametupa chini tu majina yale.
Ile ni Mwanza. Ile ni Mwanza pale Nyamagana.
Mwanza.
Sasa nikaanza kujiuliza jana wakati Mchengerwa ameshaweka hayo ya kwake na nini, nikasema sasa watu wanaelekea kwenye kuhakiki tena majina ya bandiko, watu wanaanza kuchana mapema. Hivi bwana, sisi kuna zoezi ambalo litapita hivi hivi bila kuwa na dosari yoyote kwa wananchi, yani nani zoezi kapita.
Michakato inakuwaga na changamoto hii.
Kwa sababu kwenye sensa watu wakaiba vishikwambi, watu si wakafanya hivi. Hivi juzi ukiachilia mbali ile ya kuiba daftari mpiga kura, haya Watu wamebandika majina kwa hakiki, mnachana, mnachoma.
Unaenda kuyachana. Sijui kwa nini wanafanya vile, lakini najua pia wanawezekana kuna jambo limetokea pale na watajaribu kufuatilia tujue nini ambacho kilitokea mpaka wakaamua kufanya hivyo. Lakini nimeiona hiyo taarifa.
Mjomba, hata iwe nini? Hata iwe imetokea kitu gani?
Nimeiona hiyo taarifa.
Mimi siamini katika kwenda kushughulika na majina ambayo tayari yamewekwa, mimi siamini.
Inawezekana hawajaridhika labda na majina wanayoyaona.
Sasa kuridhika, si kuna vitu vya kufanya mjomba?
Wao wameona hilo.
Hivi kweli wewe kwa mfano mjomba umefeli.
Tunachokizungumza ni kutoka wilayani Nyamagana,
Nyamagana Mwanza pale.
mkoani Mwanza, ambapo watu wasiojulikana wanadaiwa kupita katika vituo vya kujiandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kuchana karatasi za majina za watu waliojiandikisha ambazo zilibandikwa katika vituo hivyo.
Katika vituo hivyo. Yale ndio ya kuhakiki yale sasa.
Karatasi hizo za majina ya watu waliojiandikisha kupiga kura zinadaiwa kuchanwa muda mfupi tu baada ya kubandikwa.
Haya, umeona sasa. Sasa ndio ile nilikuwa nakwambia mjomba, nakupa mfano ambao unauma sana.
Sasa maana yake sasa hapo, maana yake hutaki watu waliojiandikisha wajione majina yao ili wakapige kura.
Si ndio hiyo ninakwambia mimi? Kwa sababu yeye nikupa mfano huu hapa. Unakumbuka enzi zetu wa kuangalia matokeo. Unakumbuka enzi zetu kwamba ukishafanya mtihani wa darasa la 7 inabidi uende kama ni shule ama wilayani ukaangalie matokeo yako.
Kaone matokeo.
Hivi ni sahihi kwenda pale wewe ushapata F zako za kutosha ukachana?
Sio sahihi.
Ndio hizi sasa. Sasa hata kama kuna ambalo limekukera, limekufanya nini, kuna taratibu za kufuata. Nafikiri wakati mwingine tutumie ustaarabu kidogo.
Watu waache
Kwa sababu kuna mtu mwingine ana haki yake na yuko vizuri, anahitaji kupiga kura na yuko serious.
mihemko.
Wako watu wako serious sana kwenye kupiga kura. Wako serious sana, yani yeye umwambii kitu, anataka achague kiongozi wake, vitu kama hivyo. Sasa wewe umechana.
Kama mimi yani.
Alafu mtu katumia muda wake kujiandikisha, eh?
Leo kupiga kura mimi. Sababu sipendi malalamiko, kwa mimi napenda kufanya ambacho bora nilalamike kwamba nilipiga kura lakini haikutosha kuliko nisipige kura afu nije nilalamike baadaye.
Sasa hii bana, hii pia tuiangalie wakati mwingine baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na tabia hiyo, lakini kwenye kujitahidi jamaa zetu naona kidogo Tuwape hiyo jitahidi.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Haya bana.
Morning Express.
Masuala ya uchaguzi tuachane nayo.
Tuachane nayo
Kwa sababu tayari hayo yamekwisha.